Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Karibu mpendwa msikilizaji wa Radio Mwangaza katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo ni siku ya Ijumaa Kuu. Masomo katika ibada ya leo. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 52 aya ya 13 hadi sura ya 53 aya ya 12. Somo la pili linatoka katika waraka kwa Waebrania sura ya 4 aya ya 14 hadi ya 16 na sura ya 5 aya ya 7 hadi ya 9. Na Injili kama ilivyoandikwa na mwinjili Yohane sura ya 18 aya ya kwanza hadi sura ya 19 aya ya 42. Wapendwa, katika ibada ya leo kanisa linaweka mateso makali ya Kristo mbele ya macho yetu, lakini pia linatuonyesha ushindi wake. Kwa kuwa Kristo alipata kuwa mtii hata kufa, Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lipitalo kila jina. Yesu ni mfalme hata katika kuteswa na kufa kwake. Kristo aliyekufa msalabani kwa ajili ya watu wote. Katika sala kuu ya kanisa, kanisa linawaombea watu wote ili wote wapate neema za wokovu kwa msalaba huo. Sherehe ya kuheshimu msalaba ulio ishara ya kuteswa na kufa kwake Kristo na pia ishara ya ushindi na wokovu ni kilele cha adhimisho hilo. Furaha ya Pasaka huangaza sherehe hii iliyo wimbo mkubwa wa sifa kwa Kristo aliyeshinda mauti kwa msalaba na ufufuko wake. E Bwana, tuabudu msalaba wako, twausifu na kuutukuza ufufuko wako mtukufu, kwa maana furaha imefika ulimwenguni kote kwa ajili ya mti wa msalaba. Kwa kushiriki sherehe hii tunamshukuru Kristo kwa sababu msalaba kwetu si upuuzi kama kwao wanaopotea, bali kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu. Wapendwa katika Kristo, Kristo alitoa uhai wake kwa kufa kwake msalabani ili sisi tupate uzima. Tukiunganika naye katika mateso na kufa kwake, atatushirikisha pia ufufuko wake. Katika mateso tuliyoyasikia katika ibada hii, yapo mambo mengi ya kujifunza kama Wakristo na wana wa Mungu. Yapo mambo mengi ya kutusaidia kuenenda katika maisha yetu. Lakini leo ningependa tujifunze jambo moja ambalo linaonekana katika mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo. Katika mateso haya Yesu anataka kutufundisha, na hasa mwinjili Yohane anataka kutufundisha kuwa dunia ni bustani, yani eneo la maisha, eneo ambalo Mungu anapatikana. Mwanzo kabisa wa mateso tumesikia kuwa Yesu alitoka na wanafunzi wake akaingia katika bustani, na ni kutoka katika bustani Yesu anakuja kukamatwa, na Yesu anaonekana kuwa na nguvu nyingi angali katika bustani. Neno lake tu liliwafanya waanguke chini, na bado Yesu anawapigania wanafunzi wake akiwa bustanini. Na akiwa bustanini, hata jaribio la Petro kumkata sikio mmoja ya wale waliokuja kumkamata Yesu, Yesu analikemea vikali na anazidi kuonyesha umungu wake. Mwinjili Yohane anazidi kutusimulia hata mwisho wa mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo kuwa Yesu aliteswa na mateso yake yaliishia katika bustani. Yesu alizikwa bustanini. Wapendwa, Mwinjili Yohane anataka kuturudisha katika kitabu cha Mwanzo, anataka kuturudisha enzi zile za uumbaji, kwamba Mungu alipowaumba Adamu na Eva Aliwaumba na kuwaweka katika bustani ambayo yeye mwenyewe aliifanya, lakini kwa sababu ya dhambi za mwanadamu bustani hii waliiharibu. Hivyo ujio wa Yesu duniani ni ujio wa Yesu bustanini. Yesu amekuja kuirekebisha tena bustani ambayo wazazi wetu wa kwanza waliiharibu. Amekuja kulifanya kuwa eneo la watu wote. Na ndiyo maana Yesu kama Mungu anaingia na wanafunzi wake katika bustani, na akiwa humo anawalinda dhidi ya adui wakali. Anasema, kama mnanitafuta mimi, basi waacheni hawa waende zao. Wapendwa taifa la Mungu, bustani ni eneo la maisha. Bustani ni eneo ambalo Mungu anapatikana. Yesu amekuja bustanini, yaani amekuja duniani kutuokoa. Amekuja kuifanya hii dunia kuwa eneo zuri la kuishi. Hivyo tunapotafakari mateso yake, ni wajibu wetu mimi na wewe kuendelea kuifanya dunia kuwa bustani, yaani eneo la Mungu, eneo la maisha, kwa kuitunza na kuilima ili tutunze pia. Kutoka katika dunia, Yesu anataka atufufukie uzima wa milele kwa kutimiza mapenzi yake na kufanya atakayo yeye aliye Mungu wa kweli. Tunadumu katika bustani ya maisha. Adamu na Eva walimkaribisha Ibilisi hata wakatoka katika bustani. Sisi kwa kuyatafakari mateso yake tunapaswa tuendelee kumkaribisha Yesu katika maisha yetu. Tumkaribishe Yesu katika dunia yetu. Yeye pekee ana uwezo wa kumshinda Ibilisi na kutubakiza katika uzuri wa maisha. Nakushukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateri Cyprian Damian wa shirika la wamisionari wa damu takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!
Milele Amina.
Neno la Bwana Yesu Kristo ni taa ya mioyo yetu, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.